Asante. Na mimi nashukuru kwa kula chakula changu.
Jua nakupenda.
Ndio.
Naomba tukaongee mara moja.
Lakini mke wangu tu ni jambo dogo dogo tu, tuongee hapa hapa ofisini.
Wewe twende tukaongee.
Mke wangu, nikwambie kitu, tuongee hapa hapa ofisini. Basi nakutania mke wangu, twende tukaongee.
Yaani kiukweli nilijikuta ni mtu mwenye bahati mbaya sana, mwenye mikosi. Baada ya kusikia mchumba wangu alionitolea barua amefariki, ndipo wazazi wangu walipopata furaha na kuniozesha kwa mwanaume mwingine, na kumbe mwanaume alikuwa ni jambazi na alikuwa anamiliki silaha kinyume na sheria. Nilikuja pia kujikuta ni mtu mwenye mikosi baada ya yule mwanaume kukamatwa. Nilijisikia vibaya sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina mwanaume yoyote. Kwa sasa nipo single. Yaani nimefurahi kweli kukuona.
Pole sana kwa yale yaliyokukuta. Na mimi pia sijafariki. Maana ile ajali nilimgonga mtu na gari. Nikahukumiwa, lakini nimebahatika kutoka kwa msamaha wa rais. Na pia nashukuru Mungu sana kuweza kukuona tena hivi leo. Maana nilikuwa kila nikikaa na kuwaza wewe. Nilikuwa na malengo mengi na wewe. Na ndoto yangu ni wewe. Nashukuru sana kukuona. Na nimefarijika sana leo kukuona wewe.
Basi mimi pia nashukuru kwa kukuona tena.
Na hivi unavyoniona, nilikuwa na ratiba leo kusafiri kurudi kijijini. Maana kule kuna mambo mengi sana niliinvest, lakini inabidi nikaangalie yale ambayo niliyoacha nyuma. Kikweli niliumia sana. Kikweli nilisikitika sana. Na nikawa nakuwaza sana. Nimeamini Mungu amtupi mja wake. Kwa sababu leo nimekutana na wewe tena. Nahisi kama ni ndoto.
Kwa hiyo sasa hizi ndo unaondoka? Mimi nina ombi. Kwa nini usiweze kuondoka kesho asubuhi?
Safi sana, kazi nzuri. Hiki ndo nilichokuwa nakitaka. Kwa hiyo unataka kuniambia umefika hadi shimo la mchanga? Umemkutaje?
Bosi.
Amemaliza chakula au umekuta mazingira gani?
Bosi, nimefika shimo la mchanga kama ulivyoniagiza, lakini nimekuta ndivyo sivyo. Yule sio mama ntilie.
Sijakusikia vizuri
Yule sio mama ntilie kama alivyokuambia shemeji, ina maana kakudanganya.
eh? Umenipa kitu kipya. Kazi nzuri.
Hakika wewe ndo Sabi yule yule wa zamani. Na pia nimefurahishwa sana na hiki ulichonifanyia leo.
Asante.
Na asante sana na nashukuru sana kwa vitu vingi vizuri.
Mimi pia nimefurahi sana kukutana na wewe leo. Hakika wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza. Pia niliweka ahadi, mwanaume atakao kuja kunitoa usichana wangu ndio huyo huyo atakao kuja kunioa.
Nashukuru kusikia hivyo. Na mimi pia kiukweli najuta sana. Ubishi wangu ndio umeniponza kusababisha ajali mpaka nimekwenda jela. Na sijui ningefungwa kifungo cha maisha ningekuwa na wapi Sabi wangu. Niliumia sana nilipokuwa jela, lakini jambo la kumshukuru Mungu leo nimekuona tena Sabi. Nakupenda wewe.
Asante, nakupenda pia.
Mume wangu, ina maana nakuita muda wote unisikii, unakuwa kama kiziwi bwana. Unaenda wapi?
Wewe nisikize vizuri. Mimi maswali yako kama kituo cha polisi waga siyapendagi. Wewe unajua huu ni muda mimi wa kurudi nyumbani. Aya, utake nilale ofisini? Utake nilale ofisini? Aya, hapo hapo kwa maswali unauliza kwa mwanaume wako, ukiitwa msungo, ukiitwa hujafundwa, kwa akili yako utakasirika tu na bichwa lako hilo kama nazi koroma. Sikiliza vizuri. Mimi mtu mzima na akili zangu timamu. You have to be very makini within it. Take care.
Yaani mume wangu, kama tuna ugomvi, kukuuliza tu nataka kujua mume wangu unaelekea wapi.
Nisikilize sasa. Naenda nyumbani kutuliza ndonga.
Sawa mume wangu, kama unaenda nyumbani, twende nikakupikia chakula kizuri na imani utakifurahia.
Yo, nikupikie chakula kizuri na imani utafurahi. Wewe unatakiwa wafurahishe makungwi na waliokufunda. We kila siku chakula kibovu, kila siku hakuna unachokifanya kunifurahisha mimi. Sasa wafurahishe makungwi wako. Mimi sipendi huo upuuzi. Twende.
Vipi mzee, mbona gonga kwa nguvu kwa mji wa watu? Nini tatizo?
Nina shida na Sabi.
Sabi. Sabi.
Abe,
Kuna mgeni huyo.
mgeni gani?
Njoo muone.
Baba mwenye nyumba, karibu.
Sihitaji kukaribia hapa, mimi nahitaji pesa yangu tu, kwa sababu kila siku wewe unanizungusha, kila siku kesho, kesho kutwa, si imeenda kimerudi. Nataka pesa yangu.
Baba, samahani, najua nimekusumbua, lakini nilikuwa naomba univumilie ndani hizi siku mbili tatu nikupatie pesa yako babangu.
Nikuvumilie leo ya ngapi? Kila siku unanizungusha, na leo nimekwambia kabisa leo ni siku ya mwisho. Sihitaji kimeenda kimerudi. Mimi nataka pesa yangu, na nilikwambia kabisa leo ni siku ya mwisho. Nahitaji pesa yangu, la sivyo uchukue kila kilichokuwa cha kwako uniachie nyumba yangu.
Kwani ni kiasi gani ambacho unachomdai?
Kwa hiyo nataka kumlipia pesa bro, na mdai ni shilingi 50,000 na ni pesa nyingi sana ndugu yangu.
Basi sawa. Shida 50,000. Pesa mzee 50,000. Shida ni 50,000 tu. 50,000 hapo.
Sasa baba, samahani, bati hili linavuja.
Kwa hiyo nilikuwa naomba unirekebishie, maana maji yanaingia sana ndani.
Bati inavuja. Kwa hiyo umeona hii pesa yangu ndio ya kutengenezea hiyo bati, si ndio? Acha tamaa kuitolea macho hii pesa. Hii pesa ni ya kwangu. Acha kuitolea macho kabisa. Tukutane muda ujao.
Viatu vya kike na vya kiume. Mbona maajabu haya?